Mpenzi mtazamaji wa Blogspot, tupo katika kijiji cha Uzini na leo kuna tukio kubwa muhimu la handball clinic ambalo huwa linaadhimishwa na Chama cha Mpira wa Mikono Zanzibar kila baada ya miezi mitatu. Mbele yangu yupo mwalimu ambaye bila shaka atajieleza yeye ni nani. Mwalimu, unaitwaje?
Naitwa Hawa Supa Saidi, natokea skuli ya Mwanakwerekwe A.
Asante mwalimu. Zoezi la handball clinic umelionaje kwa mwezi huu wa Agosti?
Zoezi limekwenda vizuri kwa sababu vijana ambao ni watarajiwa wameitikia wito kwa vizuri, wanafunzi wengi, vijana wengi na hata wanafunzi wadogo. Kwa hiyo kliniki ya mara hii ni nzuri zaidi kuliko kliniki zilizopita.
Tuambie, inahamasishaje vijana, inasaidiaje labda kuanzishwa kwa tukio hili linahamasishaje vijana katika ushiriki wa na uelewa wa mpira huu?
Linawahamasisha vizuri kwa sababu wanapata kujifunza mambo mengi kwa wakati mmoja, ambayo mambo mengine hata wakiwa katika vituo vyao vya michezo wanakuwa hawayapati kwa uzuri, kwa sababu walimu nao kidogo, lakini hapa wanakuwa walimu wapo na wao wamejikusanya kwa wingi, kwa hiyo wanafundishwa kwa pamoja.
Bihawa, changamoto ni zipi katika mpira wa handball Zanzibar?
Changamoto kubwa kwanza tuseme uwezo mdogo wa kifedha, ama tunaweza kusema hakuna kabisa, kwa sababu hata tunapoandaa hizi kliniki inabidi washiriki wenyewe wachangie ili kuweza kulifanikisha hili, na hata wanapochangia kwa kufika, lakini pia inabidi wajitegemee kwa chakula.
Timu yako ni Mwanakwerekwe A ambayo inashiriki mashindano ya elimu bila malipo bila shaka, na wako katika kiwango gani sasa hivi katika mashindano hayo?
Ndio.
Labda ni washindi wangapi, labda niseme, ingawa mashindano bado hayajafanyika ya taifa.
Bado tunasubiri mashindano ya mkoa ambayo yatatujulisha kwamba tumeingia ama hatujaingia, lakini tuliocheza nao katika wilaya yetu tayari tumeshawafunga. Kwa hiyo wapo.
Leo wapo hapa. Aha. Labda unatoa wito gani kwa wananchi ambao hawajahamasika na mpira wa handball hasa vijana?
Mpira wa handball ni mpira mzuri na ni mchezo mzuri kama michezo mingine ilivyo kama football, na handball, kupitia handball itaweza kuwatoa zaidi kuliko huko wanakotegemea kwenye football.
Nakushukuru sana mwalimu. Wewe ni mwalimu wa michezo wa skuli ya Mwanakwerekwe.
Ndio.
Labda una nafasi yote katika chama cha mpira wa mikono Zanzibar?
Sina nafasi yoyote, lakini ni mpenzi sana wa mpira huu wa mikono.
Unatoa hamasa gani kwa walimu wa kike ambao wapo katika mashule ya SMZ labda skuli zetu hapa Zanzibar?
Washiriki katika michezo, kwani kwenye mchezo unapata kujifunza mengi.
Nakushukuru sana mwalimu. Asante sana mwalimu. Inshallah kila la heri.
Haya, asante. Inshallah.
Asante.